Umeenjoy eh?
Sana. Nimeenjoy mno.
Vipi? Mke wako anakupa kama nilivyokupa mimi leo?
Hapo ndo unapoharibu sasa. Sikia bwana, mimi mke wangu usimlinganishe na vitu vyako vya kijinga. Yaani thamani ya mke wangu mimi ukalinganisha na ngono. Wewe una kichaa. Hebu usitaki kuniharibia mood mimi sasa hivi hapa.
Acha kujifanya unakaza bwana. Una menzio akija hapa nikiwashika wanatoa disi za wake zao. Kwa hiyo acha kukaza, kuwa mwazi.
Sikiliza nikwambie. Ukiona mwanaume anatoa siri za mke wake au mambo yake ya ndoa kwa mchepuko, ujue huyo bado ana ulimbukeni wa kuchepuka. Sisi ambao makonkodi wazoefu kwenye masuala hayo ya uchepukaji, huwa hatutoi madhaifu ya wake zetu kwa mchepuko. Yaani jinsi mke wangu alivyonivumilia, jinsi nilivyotoka naye mbali, leo nije nitoe aibu yake kwa mchepuko, kisa tu nimepewa tendo. Akilio mbovu mimi sina. Siwezi fanya huo ujinga, labda sio mimi.
Sasa kama unampenda hivyo mke wako, kwangu ulikuja kufuata nini?
Sasa hilo mbona jibu lake ni dogo tu mama. Mimi nipo na wewe ni kwa sababu ya kitu fulani. Ndio maana nikisha kipata au nikisha kitumia narudi kwa mke wangu. Nakutana na wewe nikikihitaji tu hicho kitu. Sasa ujiulize kwa nini siendelee kubaki na wewe, naenda kwa mke wangu. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu mke wangu nimempenda bila sababu yeyote. Yaani kiufupi, mke wangu hata kama hajui kuzagamuana kitandani, sijui gogo, sijui hajui vitu gani, siwezi kumwacha kwa sababu hivyo sivyo vilivyonifanya niwe naye mama. Mke wangu nampenda yeye kama yeye, sio kwa sababu ya. Na huo ndio upendo wa kweli, na ndio maana nadumu naye. Ila wewe sasa, niliyokupendea kitu fulani, sitodumu na wewe. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hicho nilichokupendea itafikia muda nitakiona cha kawaida, au atakuja mwingine ana kizuri zaidi yako. Yaani mfano, kama nimekupendea makalio, atakuja mwenye makalio mazuri zaidi yako na makubwa. Kama nimekupendea sura, shepu, atakuja mwenye navyo zaidi yako, na nitakuacha wewe, nitaenda kwa wewe mwingine. Ila kwa mke wangu mama, nitarudi pale pale, kwa sababu hakuna kilichonifanya niwe naye. Nampenda yeye kama yeye jinsi alivyo. Upo, yeye ndiye the one and only, Alpha na Omega. Pumbavu zake, nyinyi wengine mtapita tu. Na nikugusie kitu hapo mchepuko. Ili mahusiano yangu mimi na wewe yaendelee kudumu, ni pale ambapo mke wangu hatokuja kujua au kuhisi chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Akijua tu tumeachana mama. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mke wangu akija kujua kuwa mimi na wewe tuna date, nitamuomba msamaha, yataisha. Ila akija kugundua kuwa nimemuomba msamaha lakini mimi na wewe bado tunaendelea kudate kisirisiri, kuna jambo moja linaweza kutokea kati ya mambo haya mama mawili. La kwanza, ndoa yangu kuvunjika au kuishi kwenye ndoa ambayo haina amani, ndoa yenye vinyongo moyoni. Sasa mama, hicho kitu mimi siwezi nikakiruhusu. Nilipotoka na mke wangu napajua mwenyewe. Yaani leo nije niumize moyo wake, nije kumsaliti kwa sababu ya starehe zangu mimi binafsi. Ah mama, lomba hiyo sina. Ubinafsi huo mama sina. Kwa hiyo mchepuko, ukae kwa makini, cheza kwenye nafasi yako kama mchepuko. Ukizingua, mimi mama sina mjadala, mimi na wewe tutaishia hapo. Upo mchepuko? Vipi, umechanganyikiwa eh? Limekuchoma eh? Jiti hilo. Pumbavu zako. Haya sasa, Jana nilibeti na Helabet nikashinda kiasi kidogo kinono. Kwa hiyo leo nitakutumia leo kingi kingi kidogo, utafurahia maisha. Sawa mchepuko? Kwaheri mchepuko. Kula chuma hicho.
Allah! Allah! Allah!
Aende tu bwana. Bwana nishapata hela.
Habari zenu?
Salama tu.
Shikamoo mama.
Ujambo binti?
Mimi sijambo.
Mzima kabisa?
Mzima.
Nilisikia umesafiri, umerudi lini?
Mimi? Nipo.
Basi sawa kama mzima.
Ndio umefanya nini sasa? Tumepanga twende kwa yule binti tukamkung'ute. Tumekutana naye macho kwa macho, unakutana na mhalifu. Anakuchukulia mume wako unamwacha kirahisi. We, hebu twende tukamkung'ute yule.
Kwa jinsi nilivyomuona yule binti, haina haja hata ya kufanya vurugu. Maana amenionyesha uoga. Unajua maana ya ule uoga? Ina maana mume wangu ananiheshimisha huko aliko. Akiwa na mchepuko wake ananiongelea vizuri. Si unawajua walivyo michepuko? Wana nyodo, wanadharau. Laiti mume wangu angekuwa ananiongelea vibaya, huyo angeniona kama kinyesi. Lakini binti ya watu ananiogopa, ananitetemeka mimi. Hiyo inamaanisha mume wangu ananipenda na ananiheshimu. Ndio maana siwezi kuanzisha vurugu wala kugombana na yule binti, maana nitajivunjia heshima yule binti aliyoijenga kwangu.
Kwa sasa maana yake nini? Ina maana hatuna tulichokifuata, si ndio?
Achana nayo bwana, tuondoke.
Kwa ina maana mimi nimejipanga hapa kupigana afu unasema twenzetu. Wewe mimi sikubali na kuja kupigana huko huko.
Vipi, mbona unanivutavuta kama hivyo? Kuna nini kwani?
Umeona mimi nikimwona kama mke wa Kicheche nakuwa natetemeka tu, naogopa yani.
Kwani kuna nini kinaendelea kati yenu?
Mimi natoka na Kicheche.
Jinga nini? Sasa pale si ndio ilitakiwa utambe? Yaani mchepuko unakuwa nyuma nyuma tena.
Unajielewa kweli wewe? Yaani Kicheche kaniambia hivi, nikijionesha kwa mke wake, yaani mimi na yeye tunaachana. Kwa hiyo unataka mimi niharibu ugali wangu? Wewe unaongea nini wewe?
Huyu Kicheche ndo kakwambia maneno yote hayo?
Yaani wewe unaona anacheka cheka kama moyo. Anampenda mke wake asikwambie mtu kingine.
Ila shoga yangu unaonekana unamuogopa mke wake vipi? Maana pale anakuongelesha dada umepoa. Sasa mimi nikawa sijaelewa. Maana shoga yangu kila kiongeleshwa amepoa. Kumbe ndo mambo kama hayo. Dada, kuwa makini. Kamdomo kwish.
Wewe na kamdomo tu. Ongo pale pale ungeweza. Yaani mbona mimi, yaani namuogopa mke wa Kicheche. Yaani ningekutana naye kama nimekutana na polisi, alafu mimi ndo mtuhumiwa. Yaani namuogopa hatari.
Yote kwa yote nakushauri tu shoga yangu, kuwa makini, usije ukakosa ugali na penzi lenyewe.
Dada, ungeacha kamdomo tungeondoka tusije tukakutwa hapa bure nikakosa gari wenyewe.
Umesikia? Nilikwambia ule uoga alioonyesha pale, yani inaonekana mume wangu mimi ananiheshimisha. Unasikia hayo maneno anaongea mchepuko? Sasa imagine mume wangu ameongea kipindi mimi sipo na wala anioni. Yani hii inamaanisha mume wangu ananipenda. We mwenyewe umesikia kwa masikio yako, mchepuko anasema mume wangu ananipenda kuliko kitu chochote. Sasa unataka nipendwe vipi shoga yangu? Na uliona wapi mchepuko anamsifia mke? Wewe uliona wapi shoga yangu? Sikiliza shoga yangu, mume arekebishwe kwa ugomvi. Nitatafuta namna, nitakaa naye chini, Nitaongea naye, tutayamaliza, sio kushikana mashati na watu. Kwa heri.
Kama ina mwingine atajua mwenyewe, ninachojua kwake mimi niko mwenyewe, na kama mtamuona mmemfananisha huyo soye. Siku inakuwaga ndefu, asiponi text inakuwaga maugomvi. Je, akiniacha mwaka si ndo nitadadi? Oya, nawaza nimposti, ila naogopa watamroga, najua haya.
Karibu.
Asante. Samahani. Ungenipisha kidogo niongee na mke wangu hapo.
Yaani mimi nitoke nje?
Nataka niongee naye mke wangu.
Unapenda kunitania wewe bwana. Niambie.
Sikutania, yani ungenipisha tu niongee naye hapo. Siwezi nikaongea naye ukiwepo.
Yaani nipo kwangu, alafu tena unanitoa nje tuongee na mke wako. Kweli ni yake?
Sasa kama nipo kwako na masuala kuongea na mke wangu vinahusiana nini? Alafu mimi hapo ndo nalipa kodi. Alafu mimi mke wangu naongea naye popote pale. Sijui unanielewa. Kwa ungenipisha niongee naye kwenye simu hapa, siwezi nikaongea naye ukiwepo jamani.
Unajua yeye unanionea. Hapo mimi uniheshimu. Yaani wewe unamthamini mke wako kama Mungu, yaani mimi unakuja kwangu yaani hata mimi unanionea bwana, mimi sitaki.
Sana sikuheshimu kivipi jamani? Alafu kingine, heshima yako wewe kuipata sio mpaka ujishindanishe na mke wangu. Wewe nitakuheshimu pale ambapo utakubali kwa mke wangu yupo juu, wewe upo chini, sio kujishindanisha naye.
Ila sawa tu. Wewe unanionea. Ila hiyo sio haki hiyo.
Sio haki vipi jamani? Wakati ndo uhalisia huo. Kwani wewe na mke wangu nani ambaye yupo ndani?
Hata kama mimi unanionea, mke wako yupo naye nyumbani hadi huku kwangu bado unaniamrisha tu.
Alafu wewe hutakiwi kuonyesha unamchukia mke wangu. Huwezi kujua labda wewe nataka ndo uwe mke wa pili. Sasa nitakuoaje mke wa pili wakati unamchukia mke wangu? Ukipenda boga mama, penda na ua lake. Ukimpenda sponsor, penda na familia yake mama. Ila mchepuko. Na mke wangu. Nije sasa hivi? Basi hakuna shida. Nafikiri ndani ya dakika chache tu nitakuwa hapo. Nakupenda pia. Wewe mwanamke njoo hapa tumalize haraka haraka niondoke zangu. Sikia, mke wangu amenipigia hapa, kwa hiyo chap chap ili niwahi.
Mimi sitaki bwana.
Utataka tu.
Samahani mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Sio kama nakutuhumu unafanya, hapana, ila moyo wangu tu unakosa amani. Ndio maana nataka nikwambie kuhusu yule binti wa jirani anaitwa Jessica. Yaani ukiwa naye karibu nakosa amani kabisa mume wangu, na sio kwa ubaya, ni kwa wema tu. Nataka upunguze ukaribu naye. Ndio hilo tu mume wangu.
Basi kama ni hilo hamna shida mke wangu. Nitafanya hivyo, wala usijali.
Sawa, mimi niko chumbani.
Sawa. Hello Jessica.
Nakumbuka nilikwambia kuwa mke wangu akihisi chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe, mahusiano yetu yatakuwa ndo basi. Basi ndo hivyo mama. Kuanzia leo mimi na wewe tuishie hapa.
Nakupenda ulivyo, don't you change for me. Every scar, every line, it's your melody. I hold you closer when you feel unsure. Girl, your heart, your soul, that's what I adore.